Kitu kingine nachotaka niwaambie, haya yote yanayoendelea kwa sasa hapa nchini Tanzania, Ahmed Ally na Ally Kamwe na mashabiki wa Simba kucheza mechi, hii yote imekuja ni Simba kukosa furaha. Nikwambie tu kweli, kweli mchungu sio takwa kusema. Simba wameandaa yote haya, lengo kukata kilimi cha Young Africans. Mashabiki wa Young Africans sasa wanafurahi, wana trendi. Sasa mashabiki wa Simba wameona waombe mechi baada ya kuona mashabiki au wachezaji wao wa Simba Sport Club wameshindwa kuwafunga Young Africans. Sasa mashabiki wanataka wenyewe upande wao wajitetee, wawe na nguvu, ili siku hata wachezaji wanapozingua wawe na confidence ya kubisha. Wameandaa mechi itapigwa siku ya Jumapili pale KMC Complex. Mashabiki wa Simba wamepania, wanataka wakate kilimi mashabiki wa Young Africans, na wamepania kwelikweli. Ahmed Ally, hii ninavyokuambia wamepania, hii sio masiala ndugu yangu, hii kitu iko live, iko live. Simba wamepania, wanataka kuwakata Yanga kilimi. Ahmed Ally alishawahi kuzungumza siku chache before, alisema kwamba yuko anatafakari namna gani anaweza akawakata Young Africans kilimi cha kuzungumza, maana wanazungumza mpaka kero. Sasa wameamua kuitisha mechi na Ahmed Ally na Ally Kamwe kuingia ulingoni. Maana yake nini? Ahmed Ally akimpiga ulingoni Ally Kamwe atatuliza mdomo wa Ally Kamwe kwa namna fulani, nchi itabalance. Mashabiki wa Simba wakifunga mashabiki wa Young Africans watawakata mdomo. Kuna namna fulani wakikaa mashabiki kwa mashabiki watapunguza tempo na mashabiki wa Yanga, maana wana trendi sana. Sasa hiyo ndo malengo ya Simba Sport Club, Ahmed Ally na timu nzima za mashabiki ambao ni influencers wa klabu ya Simba. Hizo ndo target zao na hayo ndo malengo yao. Wanahitaji kufanya vizuri zaidi, wanahitaji kurudisha heshima yao. Mashabiki wa Simba upande wao wapo 100% wanataka kurudisha heshima ya klabu yao na wako serious kweli kweli, wanaitaka mechi pasipo masiala hata kidogo, hawataki yoyote aingilie, maana wameona wamekosa amani mtaani. Sasa ni wakati wa kurudisha heshima yao, wanataka kurudisha brand ya klabu yao kwa upande wa nje ya uwanja, wa upande wa mashabiki. Ahmed Ally naye anataka kumkata kilimi Ally Kamwe. Je, wataweza? Tusubiri tuone. Ni Jumapili pale KMC Complex. Baada ya pale ni usiku wa ngumi hiyo siku, Ahmed Ally na Ally Kamwe, nani kuibuka mbabe? Tukumbuke mzee wa Ally Kamwe kasha sapoti kijana wake, kashia sema Ahmed Ally atake care, awe makini kijana. Zamani alikuwa ni kama bondia, alikuwa anapigana sana, baadaye ndo akamwambia kamie kwenye mpira kijana. Ahmed Ally alikuwa makini brother, Ally Kamwe anaua.